Bana, mambo ni gani? Mambo ni aje washikaji zangu wote, wakubwa kwa wadogo, wadogo kwa wakubwa. Mimi naitwa Molix and guess what today? Bana, leo niko na moja ya exclusive interview. Nitapiga exclusive interview na Dush Boy, mshindi wa UNI-AWARDS Best Hip Hop mwaka 2022. So far nitakwenda kumpigia sahia hapa, tupige naye story mob kwa sababu jamaa ametoa EP yake jana na EP yake imeshaachiwa mpaka sasa hivi, au sio bana? Sasa tutakwenda kumtafuta kwenye simu ili tujue mziki wake ulipoanzia mpaka sasa, mafanikio yake na mambo mengi, au sio bana? Hello
Hello?
wa Dushi Boy,
Yeah, kwaje kaka?
kama kaa abana, hapa uko live kupitia Kayungilo Headquarters.
Okay.
Yeah, Watanzania wanakusikiliza.
Mimi nipo tele.
Yeah, sasa Dushi Boy, mimi nakufahamu kwa jina la James, au sio?
Yeah.
Yeah, tungependa kufahamu Dushi Boy ilikuwaje ikawa Dushi Boy au Dushi Boy ilitokea wapi?
Okay. Dushi Boy. Hili swali nimeulizwa na watu wengi sana kwamba Dushi Boy limetokea wapi, Dushi Boy limetokea wapi.
Yeah.
Lakini siku zote nawaambia kwamba hili jina nitakuja kuambia maana yake kwa kupitia EP, kwa kupitia mixtape.
Yeah.
Kwa hiyo nitatoa mixtape ambayo itakuwa dedicated kuelezea jina langu, kwa sababu mimi siwezi kuelezea hili jina kwa dakika 3, nitakuwa nawadanganya.
Yeah. I like that.
Yeah, man. So let's keep waiting. Your project inakuja, still working on it.
Yeah.
Yeah, itatoka alafu mtajua kweli kwamba Dushi ni nani.
Sawa. Sasa Dushi Boy ni mshiriki pia wa Uni Talents Awards, au sio?
Yeah.
Lakini pia ni mshindi wa Best Hip Hop
Yeah, best hip hop.
ya 2022.
Kabisa.
Yeah, sasa natamani kufahamu, lakini pia tushare story na Watanzania wanaokusikiliza sasa hivi. Ya experience yako tangu ulivyopata ile tuzo, ulivyoshiriki mashindano yale, mashindano yale yameweza kukutoa sehemu moja kwenda nyingine au ni namna gani hiyo nakaje?
Naweza nikasema mashindano haya yamenitoa mimi sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kwanza nilipata exposure.
Sawa. Ndio.
Naweza nikasema hiyo ni mara ya kwanza mimi nimeperform da.
Yeah.
Na ukiachana na exposure pia nimepata skill, kwa sababu nimeenda pale nimekutana na watu ambao wameorganize ile kitu, nimekutana na watu ambao wamependa kitu ninachokifanya.
Yeah.
Pia nimekutana na maproducer mbalimbali. So hiki kitu naweza nikasema mimi kushinda UNI-AWARDS ilibadilisha maisha yangu kabisa kuanzia ile siku.
Ah.
Yeah, kabisa.
Yeah, sasa mimi ni shabiki yako namba moja.
Na nakubali sana.
Yeah, nimefuatilia sana kazi zako, lakini pia Sick Record.
Sikia Records.
Yeah, Sikia Record ya.
Yeah, kabisa.
Yeah, sasa yule ni partner au ndo anayekumanage mpaka sasa hivi?
Sikia Records ni management yangu.
Aha.
Lakini pia watu wasichanganye, Sikia Records ni kampuni ambayo ina deal na multimedia.
Oh.
Yeah, so kuna recording studio pale na a lot is going on there kwa upande wa Arusha.
Aha.
Yeah, so pia ni management yangu.
Yeah, kwa hiyo Sikia Records ni mtu ambaye amekuwa akikusupport kwa namna moja au nyingine kwenye kazi zako za muziki, pia shows.
Yeah, kabisa, amenisupport kwenye kila kitu mpaka unayemuona Dushi hapa kwamba kuna mkono wa Dushi, kuna mkono wa Sikia Records wakatengeneza hichi kitu.
Yeah. Sawa. Sasa nikurudisha nyuma kidogo.
Ndio.
Kuna moja ya story ambayo
Ndio.
ufanye naye collab.
Kabisa.
Yeah, lakini kwa namna fulani Toxic Fuvu akazingua, lakini pia verse ambazo aliandika kwenye nyimbo yako akaenda kuandika kwenye nyimbo nyingine. Hem, share na sisi hiyo story imekaje?
Story ilikuwa hivi.
Yeah.
Ni kama miaka miwili iliyopita.
Yeah.
Check Toxic kuna track hapa naomba unipe verse.
Yeah.
Nikamtumia kiasi fulani, so makubaliano yalikuwa ni ya chap chap, umeona?
Yeah.
Ikawa akapotea.
Akaingia mitini.
Akaingia mitini for almost 6 months, 7 months.
Du.
Sasa cheki mimi hapo kipindi hicho nilikuwa shule ya chuo, kwa hiyo
Yeah.
kufuatilia sana inakuwa ngumu. Kwa hiyo unamcheki mtu, unamcheki sasa, wao jamaa mimi namzingua mbona? Akaja akanitafuta akanipa pesa yangu, umeona?
Hiyo verse nikaiachia kwenye nyimbo yangu inaitwa Nipo, kwenye ile EP yangu ya kwanza ya Dreamer.
Ya ni ya ile Dreamer.
Yeah.
Sawa.
Sasa juzi kati hapa hivi Baba Ngodi akaachia nyimbo, alafu alimshirikisha Chidi Benz pamoja na Toxic Fuvu.
Yeah. Yeah.
Nakuja kuangalia nakuta ile verse aliyoweka Toxic Fuvu ni ya kwangu complete, yani hata hajabadilisha kitu.
Yeah. Sasa hapo hapo nikukatishe.
Yeah.
Kwenye malipo ambayo uliyafanya kumlipa Fuvu.
Ndio.
Malipo yale yalikuwaje, kimkataba zaidi au ni kwamba kishikaji, mwanangu 1 2 3 tunamaliza?
Okay, kipindi kile wakati nafanya hiyo collab na Toxic Fuvu kwa management.
Yeah. Yeah.
Kwa ilikuwa ni issue ya kishikaji.
Ah, yeah.
Lakini kisa ni mshikaji, nisingemlipa angefanya bure, ningekuwa na haki zote za ile verse.
Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini kwa vile mimi nilitoa kiasi changu nikampa, leo hii mimi na kila haki, kwa sababu kila evidence nazo, evidence za transaction, evidence za conversation,
Yeah. Yeah.
naweza nikafanya chochote. Lakini unajua rappers hawadeal sana na troll, hawadeal sana na focus.
Yeah.
So mimi nimeamua kudeal naye kiume.
Ukaingia studio
Nikaingia studio nikaweka sambamba.
ukamaliza. Dush Boy, Young Lunya alitoa nyimbo yake hapa juzi kati ya Young Lunya alipotoa ile nyimbo akasema nahitaji rappers wote wa Tanzania wani diss back, lakini tulimuona Mwamba Yuzo, lakini Toxic Fuvu naye aliingia studio akamdiss back, lakini kwa upande wako niliona kimya.
Yeah. Yeah.
Kwa nini? Unamuogopa Young Lunya au ni vile utaki kuharibiana na mabrothers?
Kwanza Lunya sio mtu wa kuniambia mimi nifanye chochote, hiyo ni moja.
Yeah.
Pili, kujiita mbuzi, mimi nashangaa, unajua wasanii wanazingua kwa sababu ukienda New York kuna Kings of New York zaidi ya wanne.
Yes. Oh.
Kwa hiyo inamaanisha mtu akishajiita King of New York, nyinyi marapo wengine wote mkate tamaa. Nah.
No.
Umeona? Mimi I appreciate yeye kujiita mbuzi, hata sikatai.
Yeah.
Kutokea msanii mwingine akajiita ng'ombe, akatokea mwingine akajiita ngamia, it's okay.
Yeah.
So long as you're on your zone, I'm on my zone. It's okay. Do your thing.
I like that.
Lakini japo kikanijibu kikaniuma zaidi.
Yeah. Yeah.
Sababu mtu kufika hivi kujibu kitu kama kile, alafu sio mtu yule anayemwongelea pale.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho mimi kilinigusa sana, nikaingia studio chake.
Kwa kama uingie studio umalize.
Niliingia studio nikamaliza, ameisikia na anajua amejifunza kitu kimoja au kingine kutoka kwenye ile verse.
Yeah. Sasa Dush Boy umekuwa na EP mbili hadi sasa hivi. Ya moja ya EP ni Redreamer, na EP nyingine ambayo imetoka jana inaitwa Still Dreaming, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Sasa hizi EP tuziweke pembeni kwanza. Umekuwa na collab na Frida Amani.
Ndio.
Moja ya collab, yani katika nyimbo zako zile zote ambazo umetoa, ya unapozungumzia hii nyimbo na Frida Amani ni nyimbo ambayo ina vibe sana, yani mimi kila sehemu unapoenda inapigwa, watu wana enjoy.
Yeah, it's a good thing.
Ya sasa natamani kujua ilikuwaje, yani ukaribu wako na Frida Amani mpaka mkaingia studio, ilikuwaje?
Okay. Ni muda fulani hapo nyuma nilibahatika kushiriki kwenye competition ambayo iliandaliwa na kampuni fulani ya simu.
Yeah. Yeah.
Nilibahatika kushinda kwenye ile competition.
Yeah.
Na akaniuliza, walipa option tukupe kiasi fulani cha hela au tukusaidie tukurekodie nyimbo na audio video au pia tukufanyie promotion.
Yeah. Sawa.
So mimi nikaona just put the money aside. Mimi naombeni offer ambayo mmenioffer kwa upande wa audio video na promotion.
Ndio. Yeah.
Lakini nikamuomba vipi naweza nikafanya collab.
Yeah.
Mungu si Athmani akanikutanisha na manager wa Frida Amani.
Yeah.
Nikazungumza naye, he liked my music, akasema tufanye kitu.
Yeah.
Kwa next day nikakutana na Frida Amani tukaongea. Ni mtu poa sana, respect sana kwa dada yangu Frida.
Ndio.
Sababu haya yote ameyafanya kutoka moyoni.
Sawa.
Kabisa mkatisha track tulifanya pale Wanene Studios kama hivyo tuna bang naye.
Ndio.
Sawa, sasa tukirudi kwenye album zako.
Ndio.
Album ya kwanza inaitwa Dreamer, si ndio?
Yeah.
Ambaye tukitafsiri inaitwa Muotaji.
Muotaji.
Yeah. Album ya pili inaitwa Still Dreaming, ambayo bado niko ndotoni, si ndio?
Bado niko ndotoni na ni EP, sio album.
Yeah, ni yeah.
Album ni kubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Sasa ningetamani kujua siri ya haya majina, majina yamekaaje? Yaani kwa nini unaita hivyo au bado ndo uko ndotoni nini na nini?
Okay. Ngoja kuelezea kwanza kuanzia kwenye Dreaming, eh?
Yeah, tuanzie Dreaming, yeah.
Dreamer niliachia ile kazi.
Yeah.
Kwanza nikafanya project yangu ya kwanza kuachia collection of works.
Yeah.
Na nilikuwa kwenye wakati mgumu sana kwa sababu nilikuwa nasoma,
Yeah.
nilikuwa najitahidi kuwaeleza wazazi kwamba nafanya muziki, na nilikuwa pia na penetrate kwenye masikio ya watu kwa sababu ndo nilikuwa natoka.
Ndio. Sawa.
So nikasema ni kitu gani mimi kinanisukuma mpaka nifanye hivi vitu? Nikasema kumbe kuna ndoto ninayo juu ya muziki.
Yeah.
Okay, nikaachia Dreamer na ikaenda na nikagundua okay, kumbe hizi ndoto kweli zinakuja kutimia.
Ndio.
Lakini baada ya muda nikasema no. Nikisema kwamba nimetoa Dreamer nimemaliza nitakuwa ni muongo, kwa sababu kiukweli mtu hajawahi kumaliza kuota, vision haijawahi kuisha.
Ndio.
Au usikiza nyimbo ya Dreamer inasema sky is the limit no more.
Yes.
Yeah, kabisa. So Still Dreaming ni kwamba mimi nimemalizana na Dreamer lakini bado I'm still on my vision.
Yeah.
Exactly. So more is coming, more is coming, more is coming kwa sababu I'm still dreaming.
Yeah, sasa tuzungumzie hii project mpya ambayo ni Still Dreaming, si ndio?
Yeah.
Yeah, hii Still Dreaming imetoka jana. Vipi mapokezi yake hadi sasa unavyoyaona huko kwako?
Nimeshtuka sana, nimeingia Audiomack nikakutana na hizo streams.
Yeah.
Tegemea kweli.
Ina streams wangapi hadi sasa hivi? Hebu tusanue kidogo.
Kwanza nimshukuru Mungu, zimeshazidi 10K kwa upande wa Audiomack.
Yeah.
Kwa ni step kubwa sana kwangu kwa sababu sijawahi kuhit hizo namba kwa wakati mfupi hivi.
Sawa.
Na najua zinazidi kupanda, zinazidi kupanda kwa sababu people are getting to know me, people are getting to listen my stuff.
Sawa.
Yeah.
Lakini kwenye EP yako ya Dreamer,
Ndio.
ile ngoma, the first ngoma ile ya kwanza inaitwa Dreamer, si ndio?
Yeah.
Ya kwenye ile ngoma kuna mstari unasema
Ndio.
kwamba ma DJ, yani ma DJ wapo wengi alafu bado wananiminyia.
DJ anaminya hapo bado mshikaji.
Yeah, DJ anaminya alafu bado mshikaji, of course.
Yeah, kama nilivyokuambia kwamba Dreamer nilitoa kipindi ambacho ndo nazitafuta, ndo naanza kujulikana.
Yeah. Yeah.
Oh, ma DJ wengi walikuwa wananidaushia, wa bro, naomba nipande stage, tulia dogo. Unajua hizo.
Wanaminya.
Wanaminya. So, yani nikikuhadithia ile ngoma ya Dreamer, kila mstari ni true story man.
Yeah. Yeah, sasa mimi nimeona huo mstari ukanishtua kidogo.
Yeah, bye, yatisha.
Yeah, sasa kwa kumaliza sasa labda unawaambia nini mashabiki zako kwenye project yako mpya hii Still Dreaming ambayo imetoka jana?
Okay, kitu ambacho naweza nikamwambia kwanza, inabidi wajue kwamba Dushi is a live performer.
Yeah.
Na I really enjoy performing live. Ndio maana nimeachia Still Dreaming iwe na ile image na theme ya live performance.
Sawa.
Kwa hiyo watu wategemee sana kuona show nyingi nikiwa nazifanya, kuona video nyingi za live performance, kwa sababu I'm making a step.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wasiache kuzistream, wasiache kunifollow, wasiache kustay connected na Sikia Records.
Yeah, Sikia Records.
Sababu yeah, we are making a movie in Arusha. Sikia Records ni label ambayo ina support many artists kwa hapa Arusha, na our vision ni kwamba kufikia 2030 tuwe tumepandisha industry ya hip hop na music at large kwa upande wa Arusha, kwa sababu kila mtu akiangalia Arusha anaona kama music is dead, hip hop is dying, but it's not true.
Yeah. Ah.
Yeah.
Yeah, sasa mimi natamani kwenye generation yako hii ya new rappers hawa tumalize na best 5 rappers wako unaoona wakali.
Yeah. Yeah, new generation.
Yeah, new,
Okay, wa kwanza naweza nikamweka Msomi,
Sawa.
wa pili namweka Orizi,
Sawa.
wa tatu ni mwanadada Hali Queen,
Yeah.
wanne tampa nani? Tampa Nira Kiss.
Sawa.
Alafu watano ambaye Kwenye hili kundi anaweza akakaa namba moja, sababu muziki anaofanya tofauti kabisa na yeye, mtamsikia afu mtashtuka sana.
Yeah.
Na pia ni meneja wangu na sikumuongezea cheo.
Ndio.
Anaitwa Dr. OJ.
Yeah, sasa kwa nini kwenye hilo kundi haupo wewe hujajiweka?
Mimi nishatoka huko.
Kwamba wewe ni mkali na ni mkali zaidi.
Yaani mimi ni all time bro, lakini sipendi sana kujisifia, napenda sana kusifiwa, so yeah.
Yeah. Yeah, sasa tuna watu wanakupataje kwenye mitandao yako ya kijamii?
Mimi kila sehemu natumia Dushi Boy.
Yeah.
Pia TikTok huwa na post comedy, ukitaka ku have fun check out my page Dushi.
Yeah.
Yeah, tuko pamoja sana.
Sawa, shukran for your time brother.
Aisee, mmetisha sana, one love.
Yeah.